Mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 19 kuma gĩcagi-inĩ gĩa Kiangai kaunti-inĩ ya Kirinyaga rĩu arahonia nguraro njũru cia mahĩa thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kerugoya thutha wa kũhũrwo, kũnyuithio betũrũ na gũcoka gũcinwo nĩ mũingĩ thutha wa gũcukĩrwo gũkorwo aiyĩte thimũ.
Sasa kulikuanga Thursday, tumeshafunga kazi. Mzee akaniambia kesho yake saa 2 nirauke tuonane, kuna mtu tunaenda kumbebea nini manyoya ya kuku. Haya, mi nikakuwa kesho yake sasa Friday nikaamka. Na kwenye huyo mzee anakaanga ni hapo Mairo. Hiyo sasa na hiyo manyoya ya kuku ilikuwa inapelekwa kwa kahawa, iwekwe kwa shamba, imwagiliwe huko kwa kahawa upande wa Thunguri. Si tumemweka nyumbani sasa ameshatulipa mshahara tukaenda. Pale nikaenda tu nikachukua tu njugu zangu na nikanunua miraa. Sasa pale immediately hivyo tu vile sana mimi nataka kurudi Kiangai niketi hapa juu kwenye kuna pale watu wangu wanapenda kuketi sana wakijionea magari. Papo hapo mzee akashuka juu ya pikipiki akanipunch ngumi, akaniambia wewe kijana, wewe sikuwa nakufikiria hivyo. Yaani hizo siku zote tumekuwa tukifanya kazi na wewe. Yaani unaweza kuwa aje mwizi? Kumbe wewe ni mwizi, unaweza iba simu.
Mwanake ũyũ ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Jesse Nyaga agĩtarĩria augĩte aratharĩkĩirwo nĩ gĩkundi kĩa andũ marĩaga mĩraa nao ũnyitanĩri na atwarithia a nduthi.
Nikamuuliza ati simu ya nani? Akaniambia si ya ule mwenyewe mwenye tumembebea manyua. Nikamuuliza ilipotea kiaje? Akaniambia mwenyewe alisema hiyo simu iliibiwa, ati anasema mwenyewe ile wakati sasa tulikuwa tunampandisha nyumbani after tulipeleka manyua huko Thunguri, sasa tukimrudisha hapo vile alikuwa anatupatia mshahara, ati anasema niliikalia hiyo simu na mimi hakuna pahali niliona hiyo simu. Hata mzee mwenyewe nikimuuliza uliona simu pahali, ananiambia hapana. Wameniteremsha sasa kwa neighbor ya huyu mwenye sasa tulikuwa tumempelekea manyoya ya kuku. Hatukuingia sasa kwake, sasa kwa neighbor mwenyewe, sasa alikuwa kwa neighbor. Hivyo vile tumeingia mwenyewe, swali ya kwanza ameuliza, amekuja na simu, ametoa simu? Watu wakasema hapana, ati anasema anataka kuongea na wewe, akuuliza ati kama pale hiyo simu anataka kukuambia pale utafute simu vizuri. Sasa tunaongea na yeye nini? Huyu mtu kuongea kweli sasa kama anasema hana simu, si basi auawe.
Gĩcanjama gĩkĩ kĩrambĩrĩirie thutha wa mwanake ũyũ kũheo kĩbarũa gĩa gũkua thumu na kũrĩa mwene aramwĩkũĩire gũkorwo nĩaraiyire thimũ yake arĩkia gũkua thumu mathaa macio ma thaa 9 cia mĩaraho, na ũrĩa ũracokire kũmũbuata o nginyagia mburoti kũrĩ aruna ake.
Unaona hadi huyu mzee anaitwa Kinyuthi, huo mwenye ako na pick up. Alikuwa amejaribu kunitetea sana akisema, huyu aende jela akahukumiwe. Lakini watu wa pikipiki juu na yeye mistake yake vile aliita watu wa pikipiki, sasa wao wakakuwa na power kumliko. Wakasema hapana, huu mambo yake inafaa iishie hapa. Sasa anaenda police station kufanya nini? Huku tumejaribu kushika wezi, sasa acha kuwe funzo kwa wale wengine. Huyu anafaa kuchomwa. Sijui pale kwa nini mbona mnamhurumia. Sasa pale after tumefika nje ya police station, hata tulikuwa tumefika vizuri. Kuna madam askari hapa anaitwa Regina. Akatokea akakuja akauliza, ni nini mbaya, kwani huyu nini huyu kijana amefanya? Kaambiwa huyu si huyu ameiba simu. Sasa badala huo askari, imagine nakuja kwa askari wanisaidie. Imagine badala wanisaidie anaanza kunikanyanga kanyanga uso hivi, akinipapasa hivi. Hebu inua sura, inua shingo. Sasa pale juu mimi sitaki kumwangalia kuongea ukweli vile naona madharau ile ananifanyia. Pale watu wananipiga ngumi wakiniambia si uangalie ofisa vile anakuambia. Sasa pale akiniinua hivi na mguu sura namwangalia. Oh, sawa. Kaambiwa endeleeni tu, lakini nyinyi hiyo mwisho hiyo mashida msiniletee. Huyo ofisa hiyo ndivyo aliacha akiwa amesema. Sasa hapo watu unaona je bado wamepatiwa nafasi na askari. Sasa hapo ndo wakapata morali.
Thutha wa kũmundio, Nyaga aretharire na njĩra ya kwĩgaragaria nyeki-inĩ mbere ya ehanyũkĩtie dispensary-inĩ ya Kiangai thutha ũcio kũrĩa aracokire gũthamĩrio thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kerugoya.
Haya. Papo hapo wakaanza kunimwagilia petroli. Kwanza mara ya kwanza wakaniambia nifungue mdomo. Wakanimwagilia. Hadi wa leo bado nasikia tumbo inaniletea shida. Haya, sana sana petroli upande ile walimwagilia nyingi ni side ya mgongo. Alafu tena walikuwa wamenifunga mikono.
Huku nyuma na kamba ya trouser yangu. Kuna trouser nilikuwa nimevaa, sasa hiyo kamba ndo walitumia kunifunga nyuma mikono. Huko sasa sana sana ndo walikuwa wamemwagilia petroleum. Sasa wakaniakisha. Mara ya kwanza nikajizima, nikajiroll hapo kwa nyasi. Juu kule alikuwa ananiakisha ilikuwa kwa nyasi. Nikajiroll nikajizima. Pale wakakasirika, wakasema unajizima? Wewe ni mwizi na tunakuakisha moto unajizima. Wakaendelea kunipiga tena vita kwa makali sana. Kwanza sana sana hata walikuwa wananipiga miti ya miguu. Hata huku si shida, kwenye walikuwa wananionea vita sana sana ni huku kwa miguu, kunipiga na vijiti, mbao, hakuna pale walikuwa wanatumia mawe na mapanga. Haya. Mwishowe akasema sasa pale hata wakijaribu kuwakisha kiberiti, imagine hata hakuna moto inataka kuwaka. Juu pale Mungu kwa kweli alikuwa anataka kunisaidia. Kila mtu hapa alikuwa anajaribu yaani wamenimwagilia petroli. Sasa pale wanasema huyu mjamaa aache kushinda akiongea akisema ati si ameiba simu. Sasa pale wakijaribu kuwakisha nini inazima, inazima. Mwisho tu mtu mmoja anaitwa JMO, na ni rafiki yangu, imagine yeye tu ndo aliniakisha. Hiyo kiberiti yake tu ndio iliwaka. Na ni kila mtu hapa alikuwa anajaribu kuwakisha kiberiti yake iwake, haiwaki. Huyu mtu mmoja tu ikawaka mwishowe. Almost wametumia kama 4 minutes ili hiyo kiberiti iwake. Wakaniakisha. Sasa hivyo vile wameniakisha, nikakaa hivi nikaona hapana, sitavumilia. Mimi nikasimama, nikakimbia. Sasa hivyo vile mimi nakimbia na nakimbia nikiwa ninawaka moto. Nikaenda, watu wakaanza kutoroka, juu hawataki hadi mimi niwaambukize hiyo moto. Nikaenda tena nikakuta pale kuko na nyasi nyingi, nikajiroll. Nikaweza kujizima na ni Mungu akaweza kunisaidia. Hapo hapo watu wakanihurumia. Wakaingiwa na huruma wakasema, acha aende hata hospitali. Juu hapo kule nilikuwa napigiwa vita na hapo kule nilikuwa nachomewa, hata si mbali na kwenye dispensary iko.
Gukawe na tatawe maracokire gũkinyĩrwo nĩ riboti ĩno na marakorwo magĩkinyia thibitarĩ-inĩ ũyũ kũrĩa makũmithĩtie gĩko gĩkĩ, rĩu makĩũria arĩa othe maragerire ngero ĩno makorwo magĩtacokerio makinya mahiũ ma kĩwatho.
Na kũrĩ Friday thaa 7-inĩ nĩ thimũ ndahũrĩirwo yumĩte gwitũ mũciĩ, ngĩrwo Jesse nĩ anyitwo na aigĩrĩrwo atĩ nĩ anyitwo na thimũ na nĩ acinwo na arĩ Kiangai dispensary-inĩ abatarĩte gũtwarwo thibitarĩ. Hĩndĩ ĩyo hau ambulance nĩ yetirwo, na tondũ guka ithe wa gukawe wa Jesse rĩ nĩwe wahũrĩirwo thimũ. Ahũrĩirwo nĩ Michael. Michael nĩ mũndũ wa nyumba kumi na sub chief wa Kiangai wa Cira. Na agĩthiĩ rĩ, gukawe ndarĩ hakuhĩ, koguo akĩtũma my brother Mwangi oke nĩgetha athiĩ amũtware thibitarĩ, atwarane na andũ a ambulance tondũ nĩ mangĩabatarire mũndũ wa family nĩgetha atwarwo thibitarĩ. Na rĩrĩa Mwangi akinyire nĩ akorire ũrĩa ahana na magĩũka makĩmũrehe gũkũ na gũkũ Kerugoya level 4 hospital, na kũrĩa akoretwo agĩthondekwo kuma mũthenya ũcio okire nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Na ngiuga ma aruti a wĩra a the fraternity ya Kerugoya level 4 hospital nĩ matũteithĩtie tondũ mũrwaru ũyũ agĩũka arĩ na ruo rũingĩ mũno na ironda ciarĩ hĩu biũ.
Na ũguo nĩguo gũtariĩ. Ngĩribotera Kiambu TV, njĩtĩkaga Gĩcaru wa Wanjirũ.